Shangazi Maria.
Yes, umeona mada yetu leo tunawachokonoa huko, maana tunaambiwa kila siku kwamba isubiri kwanza katiba wanajenga uchumi. Sasa tunataka kujua kwamba uchumi unajengwa vipi bila katiba mpya, na kama hiyo katiba mpya itaathiri uchumi kukua.
Shangazi, nafikiri kuna mambo mengine kuna hoja nyingine ni za kijinga, ni ajabu kwamba tunazijadili.
Tunataka kuondoa ukungu. Ehe.
Ni hoja za kijinga sana. Tusingetakiwa hata kuzifanya nini, kuzizungumzia. Kila nchi katika dunia hii, kila siku iendayo kwa Mungu inajenga uchumi. Marekani ambayo ni nchi tajiri kuliko zote duniani na China ambayo ni ya pili kwa utajiri duniani na kwa Somalia ambayo pengine ni ya mwisho mwisho huko na nchi zote huwa zinajenga uchumi. Hakuna siku ambayo inapita watu hawaendi kazini ili kuboresha hali zao za kiuchumi na za kijamii. Kwa hiyo kusema kwamba hatutaki kutengeneza katiba mpya kwa sababu tunataka kujenga uchumi, wakati tunajenga uchumi kila siku, ni hoja ya mimi na ni hoja ya kijinga sana. Haipaswi hata kunini kujadiliwa. Tunapoijadili tunaipa uhalali ambao haina. Hizi hoja hizi za bure hizi za kijinga hizi, lengo lake ni kutuchanganya, kutufanya tusielewe kwamba ubovu uko wapi.
Ndio.
Nimesema kwamba kila nchi inajenga uchumi na ni kazi inayoendelea muda wote kila siku.
Ndio.
Iwe Marekani, iwe Tanzania, iwe Msumbiji, iwe China. Lakini hivi visingizio kwamba hatutaki kutengeneza taratibu zinazoweka uwajibikaji wa watawala kwa sababu tunataka maendeleo kwanza, ni hoja za muda mrefu kidogo katika nchi yetu na pengine katika nchi zingine zenye mambo ya hovyo kama ya kwetu. Tulipopata uhuru, nimesema hii mara nyingi na si vibaya kuirudia mara kwa mara.
Ndio.
Sisi tulikuwa na katiba yetu ya uhuru tofauti na katiba za nchi zingine zote zilizotawaliwa na Waingereza. Sisi hatukuwa na katiba yenye haki za binadamu, na ni kwa sababu Mwalimu Nyerere na TANU walikataa kuweka haki za binadamu, kwa sababu ukiweka haki za binadamu kwenye katiba, serikali ikikosea itawajibika.
Ndio.
Mwalimu Nyerere na TANU hawakutaka kufungwa na katiba, kuwajibishwa, na akasema sisi ni nchi maskini, kazi iliyokuwa mbele yetu ni maendeleo. Kwa hiyo hii habari ya kuweka vizingiti kwa serikali itatuchelewesha kwenye kupata maendeleo. Hiyo ni hoja ya mwaka 60, 61, hatujapata uhuru.
I see.
Tukapata uhuru mwaka 61. Mwaka 62, mwaka mmoja baadaye tukatengeneza katiba mpya iliyotufanya jamhuri, iliyomfanya rais huyu ambaye tunamuona leo, huyu ambaye ni nusu Mungu, ana mamlaka makubwa kuliko kitu chochote.
Kabisa.
Wabunge watano wakati huo, ilikuwa ni bunge la chama kimoja kama sasa. Wabunge watano wakalalamika, wakasema hii nafasi ya huyu rais anayekuja, mbona atakuwa na nguvu sana? Mbona hakuna udhibiti? Ili rais huyu asije akaumiza watu, tunatakiwa tuweke hati ya haki za binadamu kwenye katiba. Mwalimu Nyerere akawajibu, akawaambia, sisi ni nchi maskini, tunataka maendeleo, tunataka kukimbia wakati wengine wanatembea. Serikali lazima iwe. Hizo ni hoja za Mwalimu Nyerere za mwaka 62.
I see.
Tunataka kukimbia wakati wengine wanatembea. Kuweka haki za binadamu kwenye katiba ni kuifunga serikali, kuivisha serikali makoti ya vyuma, iron straight jacket ya kikatiba, kuizuia ilete maendeleo.
I see.
Tukatengenezewa katiba iliyomfanya rais mfalme, ikampa mamlaka ya kuweka watu ndani bila kuwashtaki kwa kosa lolote. Wakoloni, gavana wa kikoloni hakuwa na mamlaka ambayo alikuja kuwa nayo Nyerere au alionayo Samia leo. Lakini hoja ilikuwa maendeleo, sisi ni nchi maskini. Tukaweka katiba mpya mwaka mmoja tu baada ya uhuru iliyojenga huu mfumo usiokuwa wa uwajibikaji huu. Mwaka 64 baada tu ya muungano, Nyerere akaanzisha utaratibu, tunaelekea chama kimoja, kaunda tume ya Kawawa iliongozwa na Kawawa kupendekeza mfumo wa chama kimoja. Likarudi tena swala la haki za binadamu likakataliwa kwa mara ya tatu. Haki za binadamu zitaizuia serikali kuleta maendeleo kwa wananchi. Tukaingia kwenye mfumo wa chama kimoja na mambo yake yote. Baadaye tukaingia kwenye mfumo wa kwenye katiba hii ya sasa mwaka 77 na mambo yake yote, na mpaka hapa tulipo, kila kitaka kuweka utaratibu utakaowawajibisha watawala, tunaambiwa habari ya maendeleo.
Ndio.
Katiba haitaleta ugali mezani, eh?
Ndio.
Katiba haitaleta madawa mahospitalini.
Kweli wanasema hivyo.
Katiba haitaleta maji nani, lakini wanataka tuendelee na katiba hii ambayo inawahakikishia uwezo wa kufanya lolote wanalotaka kwa manufaa yao na kinyume na maslahi ya nchi na ya wananchi. Kitu pekee ambacho hawakitaki tukizungumza katiba ni habari ya kuweka utaratibu ambao watawajibika wakikosea. Watawajibika aidha kwa kushtakiwa au kwa kuondolewa madarakani kwenye chaguzi huru na za haki. Kwa hiyo tunapoleta habari tu ya uwajibikaji katiba mpya haina maana.
Ndio.
Tunataka maendeleo. Maendeleo unanipata?
Ndio, ndio.
Rais anafanya mambo ambayo hata kwa sheria tu yanakatazwa. Kwa mfano mlikuwa mnazungumza habari ya Royal Tour hapa. Sijui kama mmeiangalia ile filamu Shangazi yote.
Sijaiangalia, ni dakika 56 nikachoka.
Unatakiwa uiangalie ili uweze kuzungumza.
Hata iangalie, ndo weekend yangu hiyo.
Ni hivi, katika vitu ambavyo huwa tunakosea sana ni kwamba Tunapuuza kufuatilia hivi vitu kwa katika unani wao.
Ndio. Ndio, mi nisha download lakini ninayo kabisa.
Ni muhimu kuiangalia ile Royal Tour.
Kila mtu aangalie.
Kila mtu aangalie. Kama unataka kujua nchi hii tulikofika, angalia Royal Tour. Angalia rais wenu anavyojaribu kunini? Anavyojaribu kuwa Marekani. Yaani ni vichekesho. Sijui nani aliyeruhusu rais akafanya hiyo kitu. Sijui. Sasa huko sitaki niseme huyu Huyu star wetu, star wa hii movie ni kituko kiasi gani, sitaki tuende huko.
Hiyo tutakuja kuijadili.
Lakini nataka niseme nilichokuwa nataka kusema juu ya matumizi ya nini ya Fedha.
fedha.
Ile kwenye zile credits wanazoita kule kwenye mwisho mwisho kule.
Mwisho mwisho.
Nani ni imetengenezwa na ni mali ya nani? Imetengenezwa na nani? Tumekuwa tunauliza uliza hapa kwamba hizi ni fedha za nani? Na yote haya ni maswali muhimu, sio?
Sana.
Imetengenezwa na kitu kinaitwa Tanzania Forward Foundation. Tanzania Forward Foundation.
Ndio akina nani hao?
Sasa sijui. Na kwa sababu nataka kujua, nimetafuta kwenye Google Tanzania Foundation ni kina nani?
Forward Foundation.
Tanzania Forward Foundation. Hakuna hawapo kwenye nini? Hawapo mtandaoni. Kwa hiyo hawapo. Hawapo. Tafuta, jaribu. Iangalie hiyo filamu uone imetengenezwa kwa fedha za nani, halafu watafute hao wanaosemwa kwenye hiyo movie, uwatafute kwenye nani, ili ujue kama ni taasisi au ni watu ambao wanajulikana mahali popote.
Search.
Hakuna. Tanzania Forward Foundation haipo. Sasa kama haipo, chochote kinawezekana. Chochote kinawezekana. Inawezekana kabisa kwamba rais ameagiza achotewe pesa kama alivyokuwa anachotewa pesa Magufuli, zikachotwa, zikatumika. Inawezekana kabisa ni pesa za wahalifu zinatakiwa kusafishwa, watu kuiba pesa za umma au ni fedha haramu, ili zisafishwe, zimetumika kwenye nini? Kutengeneza Royal Tour. Inawezekana. Hatujui kwa sababu
Hatujui.
Hawa ambao tunaambiwa wametoa pesa hawajulikani.
Ndio.
Inawezekana zimetolewa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara huwa na majina, kama ni makampuni huwa yana majina.
Ndio.
Lakini hatuwezi tukajua kwa sababu hakuna mfanyabiashara aliyetajwa, hakuna kampuni iliyotajwa. Inawezekana ni uhalifu mtupu unafanywa na rais wetu anatumika kuusafisha. Sasa yote hayo hatujui kwa sababu hatuna namna kikatiba au kisheria ya kumlazimisha rais atuambie. Hakuna. Tuna sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Sawa sawa?
Ndio. Ndio.
Tuna sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 95 ilikuja na Mkapa. Ile sheria imeweka makatazo mengi sana juu ya mambo kama haya.
Ndio.
Rais hawezi akapokea zawadi Zaidi ya zile zawadi zenye nominal value,
Exactly.
zenye nominal value. Na nilikusikia unasema Marekani, Marekani, Tanzania shangazi. Hayo ulikuwa unayasema
Yapo.
yapo kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya Tanzania.
Kwa hiyo iko kwenye standard vizuri tu.
Iko kwenye sheria nakwambia.
Ndio nasema ni international standard hiyo. Kwa hiyo imefuata international standard. Tungekuwa tunaifuata tungekuwa hatuna shida.
Na hapana, sheria yetu ya maadili ya viongozi wa umma haina meno. Haina meno kwa sababu ya huu mfumo wa nani wa kiraisi tulionao.
Kwa hiyo ni kama inapendekeza.
But the point ni kwamba rais hawezi akafanya haya ambayo akatumia muda wake, muda wa rais, muda huo, muda ni wa kwetu,
Ndio.
awe rais wetu, sio akawe mcheza sinema ya watu binafsi.
Kweli kweli ni ya watu binafsi, maana ile sasa inakuwa kama ni mradi wao.
Nasema rais hawezi akatumia muda wetu tunaomlipa mshahara awe rais wetu, akaenda kuwa mcheza sinema ya watu binafsi. Kama ni kweli ni ya watu binafsi, kazi ni kazi ujambazi tu.
Ndio.
Unanifahamu?
Ndio, nimekuelewa vizuri.
Huyu
Actually ni muda wetu, kwa sababu hata mshahara anapokea kwa ajili ya kutumikia taifa.
na ile ndege ile anatembea na huyo bwana Peter, na nimesema sitazungumza mengine, sitazungumza mengine, lakini
Kweli. Tutaijadili tena kwenye space nyingine.
anamtembeza huyu Peter Greenberg kwenye ndege ya serikali.
Ndio.
Wanatengeneza filamu binafsi ya kampuni binafsi inayouzwa inauzwa kila mahali kwa muda wa serikali, kwa fedha za serikali, kwa vitendea kazi vya serikali, ndege. Angalia hiyo iko kila mahali. Ndio maana nimesema angalieni hiyo filamu, ushahidi uko pale. Kama ni filamu imetengenezwa na wafanyabiashara, kwa nini rais wetu yuko mle? Kwa nini ndege ya serikali inatumika? Kwa nini watumishi wa serikali watumika kwa muda wa serikali? Na hawa watu na nani? Haya yote yanakatazwa na sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Ndio.
Lakini tuna katiba ambayo hata kama yanakatazwa, hakuna namna yoyote ya kumwajibisha, hakuna.
Ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Sababu ile ni
Kuna watu wameni DM wamepata inaitwa Change It Forward Foundation Tanzania na ina mpaka fundraising.
hiyo sio yenyewe hiyo, hata mimi nimeiona ile ya Arusha.
Na imeandikwa tu Change It Forward Foundation Tanzania non-profit.
Ndio nasema
Ai, ni ya Arusha, unaifahamu?
hiyo iliyoko kwenye nani mtandao, Change It Forward ni inashughulika mambo ya elimu. Hii inaitwa Change Tanzania Forward Foundation, sio Change. Hii inaitwa Tanzania Forward Foundation.
Du, ni wengine tena.
Sikiliza, sikiliza mwanzoni mwa hiyo filamu inapoanza na mwishoni kwenye credits. Hii inashughulika na mambo ya uwekezaji, kupromoti utalii na nini. Hii iliyoko mtandaoni ni taasisi ya Arusha inayoshughulika mambo ya elimu.
Ndio.
Vitu viwili tofauti.
Hao sasa hata sijui ni wa wapi. Ehe. Sawa, nilikuwa tu nataka nipate hiyo clarification.
Sasa ndio nimesema ni vitu vile nimeona, ndio maana nazungumza kwa sababu nimeenda mtandaoni kwanza.
Umefanya research yako.
Yes, yes, kwa sababu niliuliza hili swali mwanzoni wiki moja au siku kadhaa zilizopita, nilipoiona filamu nikataka kujua hawa Tanzania Forward Foundation ni kina nani?
Ehe.
Hawapo. Unanifahamu?
Ndio.
Sheria yetu ya maadili ya viongozi wa umma Inasema viongozi wa umma lazima waendeshe mambo yao kwa namna ambayo itakuwa wazi, kwa namna ambayo itabear public scrutiny. Lazima tukitaka kujua hivi rais hiki kitu anachokifanya anakifanya namna gani, hiyo pesa inatumika imetoka wapi, lazima tuwe na wa kujua.
Ndio.
Hiyo ni sheria ya maadili ya viongozi wa umma, lakini haitekelezeki kwa sababu katiba imeweka utaratibu ambao rais hawezi akawajibishwa kwa sababu nilizozisema. Analindwa na katiba na vile wanaoweza kumwajibisha wote ni wateule wake, na wote anawalipa mshahara, na wote anaweza kuwaondoa kwenye nafasi zao.
Ndio.
Kwa hiyo kuwepo kwa katiba ya aina hii kuna athari za moja kwa moja katika uchumi wa nchi yetu. Una athari za moja kwa moja katika matumizi ya fedha kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, huduma za jamii na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na hapa hatuzungumzii wizi ambao tunafahamu wamekuwa wanaufanya marais wetu miaka nenda rudi,
Ndio.
Mkapa, Kikwete na maskandali yake.
Ndio.
Hamna chochote ambacho kinafanyika kwa sababu kikatiba marais wetu hawawajibiki. Sasa maana yake nyingine ni kwamba tukitengeneza katiba mpya ya kidemokrasia, uwezekano wa kuwa na rais wa aina hii utakwisha,
Ndio.
kwa sababu tunataka katiba itakayoweza kwanza kumnyang'anya madaraka makubwa aliyonayo, na pili kumwekea utaratibu wa kumwajibisha pale anapokosea.
Ndio.
Tukifanya hivyo, huu uchafu ambao umekuwa ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa utakwisha. Sasa mi naomba nimalizie kwa sababu ulisema tupige na ndogo ndogo. Nataka nimalizie kwa kupiga ndogo ndogo.
Karibu.
Mwaka jana wakati Magufuli anakufa kufa pale, kulikuwa na mzozo sana uliosababishwa na tweet zangu, kama unakumbuka.
Nakumbuka sana.
COVID. Mimi nilisema kabla hata hajafa,
Hajatangazwa officially.
hajatangaza, nilisema amepata COVID. Taarifa nilizozipata kutoka ndani ziliniambia amepata COVID.
Ndio.
Na Rais Samia alipotangaza kwamba Rais Magufuli amefariki, alisema ni ugonjwa wa moyo, au mmesahau?
Ndio, nakumbuka.
Na wakang'ang'ania sana ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo, au sio?
Ndio.
Sasa naomba muangalie Tanzania The Royal Tour. Yule mcheza sinema na rais wanaitana Pira, Pira. Yule anaitwa Pira.
Pira,
Sikilizeni mazungumzo yao na Pira anavyosema juu ya kilichomuua Magufuli. Na msikilizeni actress wetu, rais wetu anajibu nini?
Anajibu.
Mara mbili, mara mbili Pira amesema Magufuli alikufa kwa ukimwi, kwa nani, kwa COVID.
Ndio.
Na mara ya pili star mwenzake akasema yeah. Unanipata? Kwa hiyo pamoja na yote haya ambayo tunataka tuyajue, Every dark cloud has a silver lining, kama wanavyosema Waingereza. The silver lining mojawapo kwenye the Royal Tour ni kwamba sasa tunajua kutoka mdomoni kwa rais na star mwenzake kwamba Magufuli alikufa kwa COVID.
COVID. Ndio.
Nilitaka niseme hayo.
Sawa, asante sana. Kuna swali hapa mtu
Mwaka jana nikatukanwa sana.
Yaani uliambiwa umezusha.
Imethibitishwa na kuwa mwenye kubisha na abishe sasa.
Na uzuri imewekwa kimataifa, imeenda kuonyeshwa huko huko Marekani. Walikuwa wanasema sisi kwamba wewe ulivyoiandika, nakumbuka kwamba unachafua taifa.
Nasema angalieni Bwana Pira anavyozungumza na wanavyoupiga mwingi na Madam President.
Link nimeiweka jamani, kwa wale ambao watataka kujua, nimeiweka kupitia tweet ya Lema, aliitoa link ile ya YouTube, na shauri wakaitafute mapema. Sisi wengine tulishaisave, ndio maana.